Hapa barani Ulaya, viongozi wa Ulaya waliokutana jana katika mkutano wao wa kilele huko Uingereza wamesema wataendelea kuiunga mkono Ukraine katika vita vyake na Urusi na kwamba wataandaa mpango wa makubaliano ya amani na kuwasilisha kwa Marekani. Zaidi juu ya hilo anasimulia Bakari Ubena.
Mkutano huo uliofanyika jana mjini London na kuwaleta pamoja viongozi wa mataifa 18 ya Ulaya ulifanyika siku mbili tu baada ya majibizano makali kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine aliyekuwa ziarani mjini Washington. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na mataifa mengine ya Ulaya watashirikiana na Ukraine kuhusu mpango wa kusitisha mapigano ambao baadaye utawasilishwa kwa Marekani ambaye ni mshirika wao mkuu, licha ya kuwa misimamo yake kwa sasa imekuwa ya kutiliwa mashaka, kama alivyosisitiza Starmer kwamba kwa sasa Ulaya ipo njia panda. Waziri mkuu huyo wa Uingereza alisisitiza kuwa huu si wakati wa mazungumzo zaidi, bali ni wakati wa kuchukua hatua za kuunga mkono mpango mpya wa amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine, lakini akasisitiza kwamba bila dhamana ya usalama wa Marekani, Ulaya italazimika kufanya kazi kubwa. Zelensky amesema hii leo kuwa yuko tayari kushirikiana na mataifa ya Ulaya ili kuandaa mpango huo wa amani na kuuwasilisha kwa Washington. Aidha, Zelensky ameishukuru Marekani kwa msaada wake baada ya kushambuliwa Ijumaa na makamu wa rais JD Vance kuwa mwizi wa fadhila.
Тижнями буде дипломатія заради миру і заради того, щоб всі ми були разом.
Diplomasia itazingatiwa kwa ajili ya amani na kwa ajili ya umoja wetu, Ukraine, Ulaya na bila shaka tutaijumuisha Marekani.
Україна, вся Європа і обов'язково Америка. Звісно, ми усвідомлюємо важливість і ми, яку ми отримали від Сполучених Штатів Америки.
Tunaufahamu umuhimu wa Marekani na tunashukuru kwa msaada wote tuliopokea kutoka Marekani.
Malumbano kati ya Trump na Zelensky yalizusha pia maswali mapya kuhusu dhamira ya Marekani kwa jumuiya ya kujihami ya NATO, lakini katibu mkuu wa muungano huo wa kijeshi amesema anaamini kuwa Marekani itaendelea kuwa mshirika wa kuaminika, akisema mataifa yote yanatakiwa kushiriki kikamilifu katika mchakato wa amani nchini Ukraine. Mazungumzo ya Jumapili mjini London ambayo yameonekana kama ya kumfariji Zelensky baada ya kushambuliwa na Trump yamefanyika katika wakati ambapo Ukraine ikiendelea kukabiliana na mashambulizi makali ya Urusi huku uungwaji mkono wa Marekani ukiwa mashakani. Wachambuzi hata hivyo wanasema yote haya yamepelekea mataifa ya Ulaya kuungana na kudhihirisha mshikamano zaidi.
Huyo alikuwa ni Bakari Ubena. Msikilizaji unayetufuatilia hivi sasa, kama ilivyokuahidi, tunakwenda kwenye mjadala wetu wa kina ambapo leo kama nilivyotangulia kusema tunautazama mkutano uliofanyika huko London kuhusiana na Ukraine, na hapa studio yuko mwenzangu Mohamed Khelef, lakini vile vile tunamtafuta kwa njia ya simu kutoka huko London mchambuzi na mwandishi wa habari Mariam Omar. Khelef, nikimkumbusha tu kidogo anayetufuatilia hivi sasa na msikilizaji wetu ni kwamba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yeye amesema leo kuwa atafanya kazi na viongozi wa Ulaya kuandaa masharti ya mkataba wa amani kati ya nchi yake na Urusi ambao utawasilishwa kwa Marekani. Ujumbe huu wa Zelensky unafuatia huu mkutano uliofanyika London wa viongozi wa Ulaya ambao uliahidi kuongezwa bajeti za ulinzi kwa mataifa ya Ulaya na kuunda kundi la nchi zitakazokuwa tayari kusimamia utekelezaji wa mkataba wa kusitisha vita nchini Ukraine. Ieleweke pia kwamba mkutano huu wa London, Mohamed, uliitishwa na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na ni siku mbili baada ya Zelensky kulumbana kwa maneno makali huko Washington katika ikulu ya Marekani na Trump pamoja na JD Vance, makamu wake wa rais. Na tukio hili lilitafsiriwa kama ishara ya kusambaratika kwa mahusiano kati ya viongozi hao wawili. Kwenye mjadala huu wetu basi hili msikilizaji ndo tunaingia kulitazama kwa kina. Sijui kama tumempata Mariam Omar kwenye simu, lakini kama hatujampata moja kwa moja, labda ni kugeukie Mohamed, huu mkutano wa London una umuhimu gani baada ya matukio haya tuliyoyashuhudia unadhani?
Kwa hakika tunaweza kusema, Saumu, kwamba una umuhimu pande mbili. Upande mmoja kwanza ni kipozeo kwa Zelensky mwenyewe baada ya ambayo ametokezea Washington katika ofisi Oval katika ikulu ya White House. Kile ambacho wengi walikitafsiri kwamba ni haukuwa mkutano, ulikuwa ni kudharauliana, kushutumiana, kufedheheshana mbele ya umma kwa hakika.
Kufedheheshana.
Kwa hivyo baada ya yote ambayo ametokezea Washington, ingawa mkutano huo London ulishapangwa kabla hata hajafika ule, lakini imekuwa sadfa kwamba akapata pahali pa kwenda kupata kipozeo yeye binafsi kwanza. Na kwa upande wa pili pia ni zingatio kwa bara la Ulaya wa baada ambacho kimemtokezea Zelensky ndani ya ikulu ya White House kimewazidi kuwashitua, maanake mshtuko ulishakuwepo tayari hapa Ulaya tangu ameingia Trump kwamba atakuwaje, wakizingatia alivyokuwa hapo kabla na mambo alikuwa ameshasema kabla atafanya. Kwa hivyo zote pande mbili, upande
Wa Ukraine lakini upande wa Ulaya wenyewe.
wa Ulaya kwa ujumla wake.
Sasa kama ni hivyo Khelef, mtu anajiuliza baada ya yote haya na wasiwasi uliokuwepo katika viongozi wa Ulaya, amepozwa, amepewa ahadi chungu nzima, lakini unadhani Ulaya inaweza kumpa hakikisho la usalama Bwana Zelensky na Ukraine kwa ujumla?
Haitoshi tu yenyewe Ulaya inataka hakikisho la usalama kutoka kwa Marekani. Huu ndio ukweli ambao pengine wasikilizaji wetu wengi hawajui kwamba Ulaya yenyewe pia inaitegemea Marekani kwa hakikisho lake la usalama. Tangu kinachotokezea kinachoitwa Marshall Plan kutokezea katika vita vya pili vya dunia mpaka sasa ni kwamba Ulaya bado imeshindwa kujiondoa moja kwa moja kwenye utegemezi wa masuala ya kiusalama na kiulinzi kutoka Marekani. Marekani na kambi zake nyingi za kijeshi katika bara la Ulaya kwa hakika, tulipo sisi kwa hakika.
Ikiwemo hapa Ujerumani.
Kwa hivyo haitoshi, huu ndio mambo. Lakini wanaposema
Vile vile hapo linakuja swala, anaweza kuaminika kwa kiasi gani Bwana Trump? Kwa sababu unasema Ulaya inamtegemea mwenyewe Trump, ikiwemo hiyo Ukraine yenyewe. Matumaini yake yote yako kwenye kwa Marekani, kwenye msaada wa Marekani.
msaada, naam, naam.
Anaweza kuaminika kwa haya yaliyojitokeza na pengine ambayo bado hayajajitokeza, kwa sababu Trump anazuka tu na maamuzi.
Kitu ambacho Trump anaweza kuaminika ni ujuburi wake, yani uwezo wake, ujabari wake kuweza kusonga mbele akaweza kufanya kitu. Kitu ambacho hawezi kuaminika ni ufanya biashara wake. Trump ni mfanya biashara, yeye ni mtu wa madili. Biashara ilipo nzuri ambapo ilipo saizi ameshaona uwezekano mzuri unavyoonekana kwamba kuna biashara kwa Ukraine, kuna biashara nzuri itafanyika na Urusi pia biashara nzuri itafanyika.
Kwa Ukraine.
Kwa hivyo yeye ni mtu kiasi gani cha fedha kinafanyika, biashara gani inapatikana, ajira ngapi zinazalishwa katika nchi yake na vitu kama hivyo. Sasa Ulaya nchi ya taifa nini tuseme kwa ujumla wake, kutokana na migogoro mingi ambayo imezuka, COVID, baadaye masuala ya Ukraine, imeingizwa katika umasikini ambao si wa lazima. Umaskini huu saizi inaifanya Ulaya yenyewe kwamba ijiunde upya katika kutafuta kuijenga yenyewe upya kiuchumi kwanza, halafu ndio na nguvu za kujenga katika masuala ya usalama. Sasa hizi wamelazimika kusema kwamba wataongeza bajeti zao katika masuala ya ulinzi, si kwa sababu wana pesa za kufanya hivyo, ni kwa sababu hawana budi, hawana budi.
Ya ulinzi. Ni kwa sababu hapana budi. Hapana budi. Lazima naambiwa kwamba Mariam Omar tumempata kwenye laini ya simu. Tumeyazungumza mengi bila shaka Mariam, lakini kwa ufupi mpaka sasa tukiutazama mkutano wa London na ahadi zilizotolewa kwa Ukraine, na kwamba wameandaa mpango ambao unaweka masharti ambayo pengine yatakuwa zaidi kwa manufaa na Ukraine katika kufikia makubaliano ya amani na Urusi. Wewe unadhani haya makubaliano yanayotarajiwa kupelekwa Marekani yakikataliwa na Trump, unafikiri Ulaya ina chaguo gani jingine?
Kwa sasa hivi unakumbuka Trump alikuwa na mpango wake mwenyewe wa makubaliano ya kusitishwa mapigano kati yake na Putin. Na mpango huu umekataliwa na Ulaya, wanasema kwamba hawauamini moja kwa moja. Kwa hivyo ndio wameanza mikakati ya kutengeneza mpango mwingine ambao utakuta waziri mkuu wa hapa akisema pamoja na rais wa Ufaransa wamekuja na mipango mingi, ikiwa ni pamoja na ule usitishaji wa mwezi mzima wa mapigano, ikiwa ni pamoja na angani na vile vile baharini. Ni kitu ambacho hata wakifanya wao wenyewe lazima watamrejeshea Trump. Na kwa kuwa wameukataa ule wa Trump, hawajaukataa moja kwa moja, wanaonyesha ni kama hawaamini.
Moja kwa moja, lakini wanahisi unabidi ufanyiwe mabadiliko.
Wanaona ni kama ana upendeleo, ingawa hawajasema hivyo. Sioni kama Trump atakubaliana na haya, ingawa wamekaa chini sasa hivi wamejiandaa kabisa. Unakuta kama kasema ametoa hata mmoja wenye vipengee karibu 4, unaona. Sioni kama.
Umetaja swali muhimu hapo.
Kwamba unahisi kuna wasiwasi huo katika upande wa Umoja wa Ulaya. Nikiwa nakumbuka mkutano uliofanyika, nilimsikia Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni akimsisitizia Bwana Starmer kwamba Magharibi haipaswi kugawika katika swala hili, ni lazima iwe pamoja. Maana yake ni lazima Ulaya itafute namna ya kumpoza Trump, lakini kwa kiasi kikubwa Trump kama ulivyogusia, anaonesha anaipendelea sehemu fulani, anaipendelea Urusi hapa katika vita hivi vya Ukraine. Huu wasiwasi wa nchi za magharibi kugawika, wewe unauona? Na kama ni hivyo, hatma ya Ukraine unaitazama vipi, Mariam?
Moja kwa moja Trump ameshazungumza, ameshaonyesha kwamba yeye hawezi kuingia pahali ambapo hawezi kufaidika kama Marekani. Kwa mfano utakuta alikuwa wamezungumzia kwamba atajitoa pia kwenye NATO. Na sasa hivi tukiangalia katika tu mambo yake ya mitandao ya kijamii ameandika na pia kuchokonoa kidogo Ulaya, akisema kwamba watu wasio na wasiwasi sana kwa Putin, lakini wawe na wasiwasi kwa wahamiaji ambao wamewaita wauaji, wabakaji, wauza madawa. Alafu akarudi akamalizia akasema hataki Marekani iwe kama Ulaya. Tayari unaona tayari hapo ameshaichokonoa. Kwa hivyo kama kuna mpasuko upo, na ilijulikana mara tu Trump atakapoingia kutakuwa na mpasuko. Na tukiangalia nyuma kidogo, kumekuwa na hitilafu kati ya Trump na waziri mkuu wa hapa kabla hata hajapata uongozi wa Marekani. Kwa hivyo mpasuko utakuwa upande huo, isipokuwa ikiwa muungano wa Ulaya utajizatiti.
Mariam, nikukate nimgeukie Khelef hapa studio. Khelef, hata katika baadhi ya ziara zilizofanywa na viongozi wa Ulaya, Keir Starmer mwenyewe alikuweko Washington na yeye vile vile alipewa vidonge pale, akaulizwa swali, unaweza kuikabili Urusi peke yako?
Naam, bila shaka.
Lakini akazubaa kidogo. Kwa kutazama hizi ahadi walizozitoa kwamba wataisaidia Ukraine kiulinzi na kiusalama, wewe unafikiri watafanikiwa au ni maneno matupu tu ya kumpoza Bwana Zelensky?
Kama alivyosema tangu mwanzo kwamba hawatoshi, maanake wanaweza kufanya kitu kidogo sana kulinganisha kile ambacho Marekani anakifanya kuelekea Ukraine. Kwa hivyo kama ni 100% pengine wao watafika 30%, 70% mzigo ambao watamwachia Ukraine peke yake, na hiyo maana yake ni kushindwa, ni kushindwa moja kwa moja.
Tuachie hapo, muda tunaambiwa umesha tupa kisogo. Msikilizaji na unayetufuatilia, naamini kwamba mpaka hapo na wewe vile vile unalo la kusema. Tuandikie maoni yako, mtazamo wako katika kurasa zetu mbalimbali. Ulikuwa ni mjadala uliohusiana na mkutano uliofanyika London kuhusiana na Ukraine. Alikuweko Mohamed hapa Khelef, na kwenye laini alikuweko Mariam Omar kutoka London, mchambuzi na mwandishi wa habari. Mimi ni Saumu Mwasimba, endelea kuwa nasi.